Mkuu wa wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam Hassani Bomboko ametoa wito kwa watendaji wa kata na mitaa, madiwani, wenye viti wa serikali za mitaa kushirikiana kwa pamoja kutokomeza biashara haramu ya ukahaba ili kulinda maadili ya taifa la Tanzania. Bomboko ametoa maagizo hayo wakati wa operesheni maalumu ambayo imefanyika katika wilaya hiyo na kufungia baadhi ya baa madanguro ambayo yanatumika kuwahifadhi dada poa na kaka poa katika maeneo ya Manzese, Sinza, Riverside na mengineyo. Tangu kuanzishwa kwa operesheni hiyo hadi sasa, jumla ya watuhumiwa 114 wanaojihusisha na biashara haramu wamekamatwa na kupelekwa katika vyombo vya sheria kwa hatua zaidi.
Unalipa kodi, una leseni, una kila kitu ambacho kinakuruhusu ufanye biashara. Yaani wewe kwa nini uone kwamba kuna sababu gani ya kuendelea kuwa entertain makahaba wanaokaa katika eneo hili? Sasa kwa leo, kwa sababu mmekiuka maelekezo niliyoyatoa, leo utafunga, kesho fuata utaratibu huu ninaouelekeza. Sawa bwana? Sawa. Kesho tulianza Manzese, maeneo ya uwanja wa Fisi. Operation hii ni endelevu katika viunga vyote vya wilaya ya Ubungo. Tumekwenda Riverside mpaka External na leo tumeendelea hapa Sinza katika maeneo ya Meeda, Kitambaa Cheupe, lakini na magesti yote ya PR na maeneo mengine. Operation ya leo ilikuwa ni serious operation ya kuhakikisha tunakamata madada poa na makaka poa, wanaonunua na wanaonunuliwa katika wilaya yetu katika maeneo haya. Tumekamata watuhumiwa biashara ya ukahaba 30 kwa maana ya wanaume watano na wanawake tumekamata 24, tumekamata 25, na wote hawa wamekutwa katika maeneo ambayo yanatumika kwa ajili ya kujiuza, na kimsingi maeneo walioyakutwa wengine tumewakuta kwenye madangulo, kwa tafsiri ya nyumba za wageni zilizogeuzwa kuwa madangulo. Mtu analipia shilingi 10,000 kwa siku, yeye anaenda kulala na watu zaidi ya watano mpaka sita. Kwa hiyo tumezifungia pia baadhi ya gesti ambazo pia zimetumika kama sehemu ya madangulo, lakini pia tumewaelekeza wamiliki wa hii baa ya Meeda hapa Kitambaa Cheupe kwamba kwa siku ya leo lazima wafunge kwa sababu wamewaaccommodate malaya takribani zaidi ya 7, 8, 9, 10 wametoka hapa. Na sisi tunachokikataa ni watu kusimama na kufanya biashara ya kujiuza katika maeneo ambayo wao wameomba leseni ya kufanya biashara ya kuuza vinywaji, ya kuuza chakula, wameomba biashara ya kurusha matangazo kwa maana ya mziki, lakini shughuli inayofanyika hapa ni tofauti na kitu ambacho kinaendelea. Nitoe rai na nitoe wito kwa wakazi wote wa wilaya ya Ubungo, waunge jitihada hizi za kuhakikisha kwamba tunaungana pamoja kutokomeza biashara ya ukahaba. Tunachokilenga hapa ni kulinda maadili yetu, kulinda desturi, mila, ada na tamaduni zetu kama Watanzania. Hatutaki kuona tunavunja sheria, lakini pia tunavunja maadili yetu. Sheria za nchi haziruhusu biashara ya umalaya, biashara ya ukahaba, lakini pia imani zetu za kiroho hazituruhusu hiki kinachoendelea. Kumekuwa na mporomoko mkubwa wa maadili. Matendo haya yamekuwa mengi, watu wanabakwa, watu wanalawitiwa na shughuli mbalimbali zinazofanyika za kinyume na maadili. Kwa hiyo kilichofanyika kitaendelea kufanyika na maeneo mengine yote. Kwa hiyo wenye baa na waelekeza waache kuwapokea watu wanaofanya biashara ya kujiuza, madada poa na makaka poa. Lakini pia nawaelekeza watu wenye gesti wasizigeuze gesti zao kuwa madangulo. Hiyo ndo mambo ya msingi ambayo natoa maelekezo kwa wafanyabiashara wa gesti, nyumba za kulala wageni, pamoja na bar, night club ambazo ziko kwenye wilaya yetu, wote waache. Lakini ni maelekezo pia kwa watendaji wa kata na mitaa kuendelea kufanya operation hii. Operation hii sio ya mtu mmoja, inatakiwa iendelee kila siku ya Mungu mpaka biashara ya ukahaba itakapokoma. Waheshimiwa madiwani, wenye viti wa mitaa, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, polisi kata na watu wote waendelee kufanya kazi hii na wahakikishe wanaifanya kazi hii kwa umakini mkubwa na kuongeza nguvu zaidi.